Hauna kazi na unasema tuta. Halo.
Pale Jacaranda unapitana tu hivi na mtu unasikia bana, mtu ananuka mbolea. Alafu unasema ati tuta. Bwana. Hiyo 500 500 unachotewa, nenda nunua maji, nenda ununua sabuni, nenda oga.
Tukitoa William Ruto kwa kiti, 90% ya shida ya hii Kenya zitakuwa zimeisha.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Tutakuwa tukisolve 10% ya shida zenye tuko nazo kwa Kenya.
Sasa wewe unaona sisi wenye tunasema one term hatuna kazi, na wewe pia hauna kazi, na si eti wamekulipa wamekupea pesa, pia wewe uko juu ya mawe. Unaona sasa si ni wajinga tukisema one term.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika?
Uninyunyuzie maji.
Huyu Ruto ameshindwa na kazi kama rais ya Jamhuri ya Kenya. Sasa anatafuta kazi ya mzee wa mitaa ya kutatua shida kwa mafamilia.
Guy, anyway.
Wewe Kasongo, tunakwambia next year tarehe 10 mwezi wa 8 tutaamuka mapema tukupeleke nyumbani.
Oh my mama yangu, game over.
Unaropokwa tu damu na
mwenye uwanja wake kaingia.
Jacaranda pale muoge. Sijapenda hiyo siku bwana, venye mnanuka bwana. Ina taficha. Mtu ananuka mbolea, hawa wakulima wa omenao. Unapata hapa Jacaranda ni mdomo. Tuta tuta, mtu ananuka tu mbolea.
Ruto hawezi enda. Anafanya kazi afanyi.
Aendi.
32. Umekula hujakula?
32.
32. Mtoto wake anasoma somi.
32.
32.
Mama yangu, game over.
Usherati bila maendeleo ni wizi. Acha tu na niwaambie tu kweli. Usherati bila maendeleo hiyo ni wizi. Acheni kuiba bwana. Fanya usherati na ukuwe na maendeleo. Sasa wewe hapo hivyo unapita na mtu huko hivyo Jacaranda, mtu ananuka omena, hana hata maji ya kuoria nini bwana, anasema ati tuta.
Na mkiangalia mpaka watu wa Rift Valley wanalia shida. Saa hizi tuangalie watu wa Rift Valley, hata si Kericho ndio watu wamezikwa wengi mass. Sisi kama jamii wa Kikuyu tunataka tu William Ruto aende nyumbani. Hautaki kitu kingine. Tunataka aende nyumbani na hatutaki kujua mwenye atakalia atakuwa anakaa aje. Hata umbwa kama ndio itakalia hapo itakuwa sawa.
Wewe Kasongo, tunakwambia next year tarehe 10 mwezi wa 8 tutaamuka mapema tukupeleke nyumbani.
Mtu anasema ya kwamba ati ODM inataka deputy president. Hakuna ndugu yangu, hakuna. Haiko hiyo yenyu ya Oburu, hakuna. Mlishakula pesa, hakuna. Hakuna.
Uninyunyuzie maji.
Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power. Na hiyo kupata power mpaka wakosi watakuwako.
Hiyo ya Oburu ati Ruto aseme ati party ati deputy president achukue Joho ama Wanga ama Oburu. Mulishakula pesa, hiyo ni uongo.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
He, hii tuta wenye wanasupport hao wenye wanasupport tuta bwana, kwani muwachotei kiwango yenye inafaa inawatosha kwa familia ama wachote waongezewe kitu juu. Maybe mahitaji imekuwa mingi na lazima aseme two term ndio apate hiyo kidogo.
Umekula hujakula?
32.
32. Mtoto wake anasoma somi?
32.
32. Maisha ni fanya, maisha ni normal.
What are you saying? What is he saying?
Uninyunyuzie maji.
Na si one term ya Gachagua, ni term moja ya Ruto. Wewe unaona sasa si ni wajinga, wewe ni mjanja, kwa sababu Ruto amesimama juu ya gari akakwambia hakuna mtu mwingine mnoma kumshinda.
Kasongo yeye. Mobali na nga.
Game over.
Hata umwe kama idiot akalia hapo itakuwa sawa. Na Oburu, Oburu ufikirie ukiambia 2032 hatutakuwa rais.
Wapi?
Wapi? Na saa hizi msupport hao watu wametoka huko wenye wako na ground, si watu wenye hawana ground. Na mimi nashukuru sana huyu governor wa Siaya Orengo. Nakushukuru sana, uliambia William Ruto ukweli.
Ate ground inasemaje? Ate ground inasemaje? Harambee!
Yaani niwache Kalonzo Musyoka mwenye sura yake inakaa ya mtoto. Haikasiriki. Eh? Mwenye aibi kitu ya mtu. Mwenye ahanyi hajaishikwa na bibi ya mtu ama msichana.
Game over.
Eh? Mwenye aui mtu hata kuchinja kuku inamshinda. Nipigie mtu mwingine kura. 2027 ni Kalonzo. Hata kama njia ya kwenda kwake iko na miba, wacha vumbi, miba. Stephen Kalonzo Musyoka. Na sitaki advice zenu. Hiyo ndio, huyo ndio mtu atanipeleka kwa ballot 2027.
Mama yangu.
Kalonzo, Alafu governor Mohamed Ali.
game over.
Simple. Simple.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Looking back, your 40 plus years in government and politics, greatest achievement, greatest regret.
Yeah. Wow. I think the fact I'm still there to tell the story and to fix, to try to offer a solution.
There was nothing to say for 40 years in government. Yesterday's interview was an open interview where you go and you explain yourself without interruption. Jeff started with, "Kalonzo, 40 years in government, tell us." And you are given the stage to tell Kenyans 40 years in government what you achieved, and Kalonzo said nothing. All Kenyans, you are watching that interview. Maybe I'm the one who is biased. Tell me one thing that Kalonzo said.
Uninyunyuzie maji.
Hakuna mtu wa kuhandshake sahi. No. William Ruto atasalimia nani maandamano ishe? No one. Apende anaenda, asipende anaenda.
Nani anaweza ongoza maandamano ya Kenya sasa hivi?
Now that is the most dangerous part of it. Maandamano ile hujui nani ameongoza is the most dangerous maandamano. Ya baba ungezima, unaita tu baba. Sema wacha tutulie. Sasa hii mtazima aje?
Kasongo aliponifukuza kazini, na mimi ndio nilimsaidia Kasongo. Kweli ama uongo? Alikuja pale mlimani, alikuwa anatoa makamasi na machozi. Alikuwa anakuja kwa boma yangu, wanaomba na Reverend Dorcas, mpaka anaongea na ulimi, anaongea na tongues, amechanganyikiwa, akilia, "Ndugu yangu nisaidie." Nikamsaidia akakuwa rais. Kufika pale akatugeuka, akapora mali ya Kenya, akakuwa mwizi, akaua watoto ya Gen Z. Mimi tukakosana na yeye.
My Lord, I wonder.
Na nikamwambia akwende. Mimi nilipoketi chini nikaambiwa na jamii ya mlima, tunataka utafute urafiki na Wamaa. Hawa ni mashemeji wetu na tangu zamani tumeishi pamoja na Wamaa. Tunataka utengeneze urafiki ya kudumu. Nikaunda chama yetu, boma yetu, manyata yetu ya mlima na Wamasai inaitwa DCP.
Uninyunyuzie maji.
Sio mzuri.
Hakuna. So ukisikia weapon formed against Kasongo, jua tu ni Riggy G. Juzi mmesikia 6.3 billion was withdrawn from eCitizen. So Riggy G ametuambia the guy who withdrew 6.3 billion from eCitizen is Ruto's allies called Linus Kipngetich. Guess he works where? At State House. Na uko hapo unasema two term. Sikiza Riggy G bila ma feelings, god damn it.
Mwizi ya SHA. SHA inafanya kazi hapa? Inafanya kazi? Sema na sauti asikie. SHA inafanya kazi? Sasa anajibizana na sisi pale Kenyatta National Hospital kimeumana. Delay and non-remittance of statutory deductions. Pesa ya wafanyikazi haifiki kwa bank. Wale wako na maloni imekuwa na interest ya juu na penalties. Ile pesa ya eCitizen Kasongo ameiba.
Kasongo yeye. Mombali nanga.
Game over.
Gachagua ndio huyu jamaa bana. Gachagua anadili huyu jamaa usiku na mchana. Na kitu fani, Ruto hawezi jibu Gachagua. Hawezi. Akijaribu hivi anatolewa suruali kwa soko. Sasa na Gachagua.
The hospital is collapsing. Na Kasongo anasema ni patron ya Nairobi Hospital ambaye ni private hospital. Sisi naambia wewe Kasongo, wachana na Nairobi Hospital is a private hospital. Kuja ukuwe patron ya Kenyatta National Hospital, urekebishe maneno pale Kenyatta.
Oh my God. Gachagua ndio dawa ya huyu jamaa bana. Eh? Na going forward na tu agree na tukubaliane hivi. Eh? So long as tuko na Gachagua on our side, 2027 lazima itakuwa credible.
Kwa majina ni Slobodan Tangut Mageto. Hivyo. Kwa majina Slobodan Tangut Mageto. Mimi nasema jo akwa CBA jo, mi jo nimedhofika, nimesikia vibaya. Jo tumelia.
Uwanja wake kaingia.
Na nasema one time siku zote.